Jina langu naitwa Juma Salim Juma, ni baba mkubwa wa marehemu. Asubuhi kama saa 3 nilitoka nyumbani nikaja mpaka hapa. Bahati nzuri nikasikia watu wanasema kwamba kuna msiba. Mimi nilikuja mpaka kwenye tokeo hapa, lakini bahati nzuri nikakuta marehemu tayari ameshakatwa kamba, yuko chini. Nikauliza tokeo, nikaambiwa akajitundika, na aliyekuwepo ni dada mtu ana miaka kama 15 huyo na wadogo zake. Nikauliza ilikuwaje, ndio nikaambiwa kwamba huyu mtoto asubuhi aliondoka mzee wake, akaagizwa kwamba baada ya kushamaliza shughuli zao ende msikitini, kwa sababu kuna mgeni pale atoa dawa na mawaidha. Baada ya kukaa pale kwenye mti wa mpera, ule mtoto alikuwepo pale. Basi baada ya kuondoka dada mtu aenda chota maji, yeye ndiye akafanya hicho kitendo, lakini hakuwa na matatizo yoyote, hakuwa na shida yoyote, wala hakukuwa na kero lolote. Ni mtihani tu Mwenyezi Mungu alikuwa kamwandalia. Na huyu mtoto siku za nyuma alipata ajali ya kuanguka kwenye mzambarau. Sasa hatujui kwamba ni hizi akili zake zilimtuma afanye hichi kitendo. Alilazwa karibuni mwezi Micheweni siku za nyuma, lakini hakuna tatizo jingine lolote lililotokea. Baadaye ndio tukapiga simu Micheweni, nimpigia Hamadi Mhaji na sheha ikawa kashafika hapa. Ndio baadaye utaratibu wa polisi na madaktari wakaja wakakagua, tukaruhusiwa kufanya taratibu za mazishi.
Jina langu ni Ali Hamis Abdalla, Sheikh wa Shia Kinowe. Niseme tu kwamba nimesikitika na tukio cha kifo cha mtoto marehemu, kwa vile mtoto kifo chake kilikuwa kina msisimko kwa lugha ya kuwa ameitungika. Mimi niambiwe tu wazazi wa marehemu wawe na subra, kwa vile hii ni amri ya mwenyewe Allah. Pia niseme kwamba marehemu tayari ameshakubalika kuzikwa kutokana na utaratibu wa daktari.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wilaya tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mtoto wetu Nadhifa Talib ambacho kimetokezea leo tarehe 24 saa 3:20. Kifo hichi kimetokana na kujinyonga kwa mtoto huyu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwetu sisi wilaya, lakini tunaamini kwamba yote ni maandiko ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini naomba sana wazee wa marehemu, Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Lakini hata hivyo, naiomba sana jamii yangu tuwe karibu sana na vijana wetu ili kuweza kujua shida zao, tuweze kujua mabadiliko yao, nyenendo yao, kwa sababu tunapokuwa karibu nao tunaweza kupata mengi kupitia wao.